Jukumu letu tumesikia uliotuambia ni kwenda kuyaishi, kwenda kuyafanyia kazi, na bahati nzuri falsafa ya serikali ya awamu ya tano ni hapa kazi tu. Kwa hiyo ni kwenda kuyafanyia kazi tena kwa bidii. Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunaamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu Watanzania wako milioni 60, lakini ameona sekta hii nyeti, afya na maendeleo ya jamii, hizi sekta ni mbili lakini katika moja ni nyeti sana, wengi hawajui, lakini ni sekta nyeti sana kiasi kwamba zisipoenda vizuri basi hata nchi yenyewe haitaenda vizuri, zote mbili. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alimwangazia Mheshimiwa Rais akakuona wewe ili uje wasaidie Watanzania kukidhi kiu yao ya ustawi na maendeleo kwa kadiri walivyomweleza na kueleza kupitia Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni.
Wizara hii ya afya iwe the center of excellence katika leadership. Kama tuliweza kufanya leadership walioisimulia hapa Dr. Godwin Mollel Singida na Iramba tukawa the center of excellence, na Singida ikawa the center of excellence. Nina makombe kule nyumbani kwangu yanaanzia hapa mpaka kule, nilipewa na wizara hii na wadau wake, na nyinyi ni mashahidi. Tunataka ile spirit. Hatusemi kwamba nyinyi hamna leadership nzuri, tunataka kuongeza vikolombwezo ili tutengeneze timu nzuri kabisa itakayoweza kujibu mahitaji ya ilani kwa kasi, itakayoweza kujibu hotuba ya Mheshimiwa Rais alipozindua Bunge la 12 kwa kasi, ili tuweze kuzijibu ahadi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wakati wanafanya kampeni kwa wananchi kwa kasi, ili tuweze kujibu maelekezo mbalimbali ya viongozi kwa kasi, lakini kikubwa na shida za wananchi zinazojitokeza kama kero kila siku kwa kasi. Hapo sisi tutalala usingizi.